Halo.
Hey,
Habari za leo dada?
salama.
Unaongea na Nicholas.
Wapi?
Nicholas inatokea Dar es Salaam, tulikutana pale kwa Kiboko wa Wachawi.
Eh,
Umeshanikumbuka eh?
bado.
Tulikutana pale kwa Kiboko wa Wachawi siku ile ukawa na mtoto, mimi niko na dada mmoja pale, nikakwambia ngoja nitakusalimia, ngoja nichukue namba yako nijue unaendeleaje. Dada anaendeleaje? Ulikuja na dada.
Ndiyo.
Sasa siku ile nikaja pale nikaona ngoja leo nikukumbuke, maana niliona mazingira yake na juzi nimeona amefungiwa kanisa. Lakini dada anaendeleaje?
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu amerekodiwa, ukiona klipu yake utacheka.
Eh, eh.
Anaitisha hela tu bana, una milioni 1 hapa karibu.
Uh-huh.
Nikakukumbuka, ndio niko hapa nikakukumbuka, nikasema kweli hata ule dada alikaa pale siku mbili wakaitisha hela, lakini sidhani kama anaweza akaponesha kwa kiasi kile.
Eh, eh.
Ndio nikasema ngoja nikupigie nijue kama labda alipona kabisa, aliona au alifanyaje, maana watu wanakuwa waamini amini.
Hakuona bado.
Nilikuwa sababu dada anakuambia kwamba ulitoa shilingi ngapi, mlitoa shilingi ngapi ulisema?
Mara ya kwanza nilitoa milioni 2 kamili.
Ulitoa milioni 2. Lakini mara ya kwanza si ulitoa wewe, ulisema ulitoa 500,000.
Ile ndiyo ilikuwa ya kwenda kumuona ile 500,000. Ndo akatuambia tutafute hizo hela
Ili sasa aone.
ili aone.
Kwa baadaye mkapeleka tena milioni 1.5.
Tulipeleka.
Si ana dhambi eh?
Ndiyo.
Naam.
Tulipeleka.
Aisee, jamani. Kwa hiyo sasa ikawaje?
Ikaja akasema nawapeni wiki mbili anaona.
Ambapo sasa mpaka sasa hivi imefika wiki ya ngapi?
Nataka kunichekesha, mimi sijui.
Yaani imeshapita ile wiki moja, si ndio maana yake? Na bado mtu yuko vile vile.
Habari ndio hiyo. Hapa nimetulia tu, sielewi.
Kwa hiyo haina haja tena yaani amumkumbushi tena.
Hasa hapa tunamkumbushia nani ndugu yetu? Hebu nipe njia hapo, namkumbushia nani?
Amumkumbushi kwamba labda vipi, mbona sijapona na nini?
Hasa namba zake mimi ninazo. Nazipata wapi namba zake?
Nasikia yuko Kongo sasa hivi, nasikia kumbe kule anaendeleza huo utapeli na watu wanapokea namba za simu.
Eti.
Sasa nikasema labda na wewe umefanikiwa kupata namba yake.
Hamna, mimi sijafanikiwa kwa kweli.
Na dada sasa unavyosema sasa hivi naye bado hajaona, si ndio?
Ndiyo.
Na mambo mengine yanakuwaje, anaendelea?
Hamna, yale mambo mengine hamna, yanatoka. Ndio.
La, mtoto lakini mtoto anaendelea vizuri eh?
Mtoto wa jambo.
Basi sawa, nilikuwa nakupigia nikasema ngoja nikusalimie, maana hata kuna siku naweza nikaja Dodoma huko.
Asante, nashukuru kwa salamu.
Ili nijue na dada anaendeleaje, maana umeshatoa hela milioni 2, nijue dada ameendeleaje.
Ndiyo.
Maana siku ile nilikuwa nataka nikwambia kabisa hii 500,000 uliyoitoa usitoe kwanza, maana hata sehemu ya kulala alikuwa anasema msilale pale.
Ndiyo.
Sasa sijui ilikuwaje ukaja kutoa tena milioni 1 na
We, sasa mgonjwa naye usipotoa hiyo hela, unafikiri mtaelewana?
Ehe, ndio maana nilikuwa nakwambia
Hamwezi kuelewana kwa sababu anakuambia wewe unaweza wewe unataka mimi nikae vipi na kati mtu kasema nitoe hela fulani napona. Kwa hiyo mtaanza kupeana uchawi hapo. Bora utoe umalize tatizo tu, utoe basi.
ukiwa na mgonjwa anaona kama wewe ndio unamharibia asipone.
Yaani mgonjwa anaona kama unamharibia.
Kwa hiyo labda bora ulivyofanya hivyo ili yeye naye aone kwamba kumbe hamna kitu kinachoshindikana, hamna kitu kinachowezekana.
Ndio.
Kama sio Mungu tu mwenyewe anaweza kukuonyesha. Watu hao wengine wanakuja ni matapeli.
Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Mimi niko Dar es Salaam, nilikuwa najaribu kupigia wewe ili ujue kwamba hao ule tapeli Kiboko Wachawi vipi amewaponesha. Maana watu wengi wanalalamika kwenye redio sasa hivi.
Ui. Hatujapona sisi wenyewe bado mbona bado tupo hapa hapa da. Hatujarudi hata Dodoma bado.
Nyie mpo sehemu gani sasa?
Tupo Kimara
Kimara kwa nani?
kwa dada yangu.
Toka kipindi kile hujarudi?
Tupo hapa.
Sasa na mzee
Tumetoka kule tumekuja hapa.
na dada yako yuko hapo.
Naye.
Si mngekuwa hata hiyo hela mngekuwa mnafanya biashara angekuwa anakula vizuri.
Si ndo hapo hapa angekuwa anakula vizuri.
Da.
Ndio hivyo. Ndio hivyo sasa tunafukuza nzi tu tupo hapa.